Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Hamisa Mobetto ameweza kuonyesha video akiwa katika klabu moja, night club, na akiwa na mpenzi wake anaenda kwa jina la Kevin Sowax. Sasa bwana Kevin bwana ni jamaa ambaye kwa namna moja ama nyingine alikuwa pamoja na Hamisa Mobetto katika klabu hiyo, na kuna video ikimuonyesha Hamisa Mobetto akiwa anamkatikia viuno jamaa huyu. Sasa bwana, baada ya mambo kuwa mengi, nikaanza kufuatilia kwa kina, ni kweli ni Hamisa Mobetto au kuna mwingine, lakini kumbe ni kweli ni yeye mwenyewe Hamisa Mobetto akiwa pamoja na Kevin Sowax wakiwa wanakula bata na vitu kama hivyo. Sasa Bongo Trending habari bwana, hawakupoteza muda, wakaweza kuposti kitu hiki ikimuonyesha bwana Hamisa Mobetto akiwa anakata viuno kwelikweli, na hii inaweza kusema kwamba ni moja ya video ambayo imetrendi sana. Sasa akasemaje, nyie amkeni, mna raha gani jamani? Mmoja akasema kiuno kigumu ndio maana Majizo kasepa. Yes, akasema Majizo amesepa mapema kwa sababu kiuno ni kigumu. Mwingine akasema kwamba hadi machozi yamenitoka. Kwa hiyo Van Damme anamdinya Hamisa serious. Mwingine anasema kwamba anyway, akisema matajiri hawachezagi hivyo, huyu ni baharia fulani wa nchi kavu tu, tupe muda nafasi yake tutajua. Mwingine mwanaume anayekuthamini aweze kufanya hivyo hadharani. Sasa hivi Hamisa akajifunza, si alikuwa anamuona Zuchu anavyomfanyia la Masimba kwamba mtu anarogwa na mambo. Sasa mambo yenyewe ndo haya sasa. Amesema asilimia 95 ya Tanzania hawezi kuwa na mpaka kwenye mahusiano, pamoja na yote hawadumu kwenye mahusiano yao. Kama unaona kama una ukweli ndani yake gonga lake. Anyway, sawa, akisema hamna uhalisia wowote. Haya, mwingine akaja hapa akasema Hamisa hakikisha kanunua ruku ya mwaka mzima. Mwingine sema hapa ingelikuwa ni Zuchu kama huyu Mwijaku atasema mpaka machafu yake, ila itatemeka. Haya, mwingine sema matapeli wa siku hizi nao wanatumia haya bwana. Mmoja anasema kwamba jamani kweli Zuchu kawazidi, mbona huyu Hamisa unaona gumu hivyo? Kweli surgery haidanganyi. Halafu mimi sijafanya. Mmoja anasema anajishusha heshima, mzazi anaimwaga miuno, anaona anamkomoa tu. Anyway, tuishie hapo. Wewe unahisi Hamisa kukata viuno hapo, pengine labda atakuwa yani, pengine labda kusema labda kiuno ni kigumu au atakuwa na fake maisha. Mwingine amesema surgery na vitu kama hivyo. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment kuweza kuwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.